Nani mwenzangu?
Anu, mimi Nyemo.
Unataka nini?
Hata namba yangu kumbe ulifuta. Kuna jambo ulijui nataka nikwambie
Kitu gani?
kuhusu hii mimba.
Mimba imefanyaje sasa?
Anu, hii mimba ni
Ah, karibu. Karibu. Mara babu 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 mgoni ile.
Ni hivyo kidogo.
Muone hali. Mbona umekuwa mnyonge sana?
Mzee, yaani nimeua mtu ambaye hana makosa kabisa.
Kivipi?
Nimeua mtu ambaye nampenda afu pia kumbe hana makosa kuliko nilivyokuwa nafikiria.
Ndio maana nikuuliza na roho ngumu au roho nyepesi. Kwa sababu kuwa na roho ngumu ina maana unajua kabisa kama huyu umeshafanya uchunguzi hakufanya makosa. Lakini ili mradi nimeua. Kafanya makosa nimeua. Ndio maana kuuliza na roho ngumu au nyepesi. Si umeelewa? Ukishaamua umeamua. Na ndio maana sisi wachaji tulivyo. Tunaanza kumchunguza mtu kwanza. Ana makosa, ana makosa. Hata miaka mitatu. Sasa siku unakuja kuamua kumaliza, watu hawachukuli kwamba uligombana naye. Ndio maana mchawi wote kukuambia wewe utakoma hasemi hivyo. Anakuwa mpole sana. Ndio maana wengi wengi wachawi wanakimbia kujifanya lokole. Mimi sina mlokole.
Lakini mzee, sasa mimi kuna kitu naomba unisaidie tena.
Kipi?
Kwa sababu aliyosababisha mimi nimemuua mtu anayempenda bado yuko hai. Kwa hiyo sihitaji pia naye awe hai.
Sawa. Sasa kazi hiyo usifanye wewe, waache wafanye wenzio. Cha msingi na cha muhimu ni kujiunga katika kundi letu la wachawi.
Mimi niko tayari.
Na kuna wengine vijana wengine rafiki zako kabisa unawajua kina wachawi wako katika kundi letu.
Lakini haitakuwa si haitojulikana, nitaweza kaa siri.
Hakuna atakayekujua. Mtu akikuona, mwana kiwe msalabu kweli, kumbe yuko kwa muhai. Mwana kimsalabu sana, yani kakimanya akitunza kina heshima, kumbe au kwa muhai mkulu sana. Mamti kuna nyoka msagalafu mwana tu sibale kwa mganga kuna mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo kwa sehemu ali ndoko ni lawele nako atike nanga atike nanga kwa sehemu ali ndoko ni lawele nako atike nanga atike nanga kwa sehemu ali ndoko ni lawele nako atike nanga atike nanga kwa sehemu ali ndoko.
Kwa hiyo hawa ndio baadhi ya wachawi hapa Magubike. Amekubali mwenye kujiunga. Unajua uchawi ni silaha ambayo ina mtu, haina ushahidi mahakamani, sio panga, sio kisu, sio bunduki, lakini uchawi haina tarangi. Ila masharti makubwa kwamba kila mwaka lazima utoe sadaka. Wewe mtu unayempenda kabisa kama mkeo, mama yako, baba yako, mwanao. Safari hii ni zamu ya huyu, lakini safari ijayo ni zamu yako. Una mke? Una mtoto? Baba, mama?
No.
Basi mama yako tunamtaka kwa sababu nyeti zake zina kazi maalum. Zile ukitengeneza zile, unaweza kupita hapa mtu asikuone. Hata hapa tulipo watu hatuoni sababu ya nyeti. Nyeti za babako za kiume kwa ajili ya filimbi ya kuitana si wote. Kwa hiyo uwe na roho ngumu. Tunakusanyika wote wachawi Maberega, Magubike, si wapi, Magubike hapa, Maguha kule, na hapa wapi hapa?
Mwandande.
Basi Mwandi Tanga na pale kuna wachawi wengi sana. Hata mtu mguu ukijaa ule wanapita wachawi wa Mwandi wanakuja hapa. Kwa hiyo leo hawa ni baadhi ya wachawi hapa Magubike. Umeelewa? Umeelewa? Ayo yakulanga nani? Ahegoloko ya, ahenyagulaga we, ahechisege we. Ayo yakulanga nani? Ahegoloko we, ahenyagulaga we, ahechisege. Ayo yakulanga nani? Ahegoloko we, ahenyagulaga we, ahechisege we. Ayo yakulanga nani? Ahegoloko we, ahenyagulaga we, ahechisege. Ayo yakulanga nani? Ahegoloko we, ahenyagulaga we, ahechisege we.
Dada,
Umeniita mimi au kuna mwingine?
ni wewe?
Mimi? Yaani wewe unaniita mimi? Eh? Wewe kuniita mimi? Hebu jiangalie vizuri. Unaanza kuniita mimi wewe? Eh? Makubwa. Yaani na huo uchafu wako wote huo. Leo unajua kuniita mimi? Hizo nywele zako si una mwaka ngapi hujachana? Eh? Hebu jiangalie uchafuka wewe mwanaume. Leo unanisimamisha mimi? Tena jiangalie. Sio kila mwanamke anayepita basi wa kumuita. Angalia na type yako, sio mie. Mshenzi mkubwa wewe. Tena na ukome.
Tulia. Na ukabidhi ukubwa leo. Utashika nafasi yangu. Mimi tayari nimeshazeeka. Kutokana na ufanisi na utendaji wa kazi. Na kwa kweli umekuwa mtoaji mzuri sana wa nyama. Nyama binadamu tamu sio tamu?
Tamu
Cheki yake iko wapi?
kwenye makalio.
Kweli. Sasa wenye makalio makubwa wale kazi kwao. Wenye makalio makubwa kazi kwao. Sawa. Tunataka tupate nyama ya mtu mwenye makalio makubwa hapa Magubike. Kwa hiyo wewe juhudi zako zimefanya tupate wanachama wengi hapa Magubike, Maguha, Mwandi, Mwandi Tangalata, Kiegea, Chamtui, Idibo, Magera, Dumbalume, Tabu Hoteli, Ngiroli, Ibuti, mpaka Tangi. Kwa hiyo wachawi wote wako chini yako wewe. Nimekabidhi hiyo. Sawa?
Sawa.
Ufanye kazi yako vizuri kama ulivyofanya kutoka ulipojiunga. Sawa?
Sawa.
Na kuachia hicho kiti wewe leo.
Sawa?
Sawa.
Pande zote nne za duniani nishaomba. Na chama chetu kina watu wengi sana kila sehemu. Lakini tuna kanda kama hivyo serikali. Imeshika kanda hii. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nimeshakuwa kiongozi. Najivua mimi. Nitakuwa mwanachama kawaida.
Aya kulanga nani uya? Aiguroko ya. Aya kulanga ya. Aichisege. Aya kulanga nani uya? Aiguroko ya. Aya kulanga ya. Aichisege ya. Aya kulanga nani uya? Aiguroko ya. Aya kulanga ya. Aichisege ya. Aya kulanga nani uya? Aiguroko ya. Aya kulanga ya. Aichisege ya. Wanachama, kama mnavyofahamu, yule mzee wetu hatunaye tena, na madaraka yote ameniachia mimi. Safi sana. Safi sana. Kazi yangu ya kwanza nayokwenda kuifanya katika hiki cheo, kuna kijana anaitwa Brown. Nataka asifanikiwe katika maisha yake yote, asifanikiwe hata kidogo. Na hii kazi nakupa wewe Haijibo.
Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa, kama kweli umefika katika kanisa hili na umebarikiwa na Mungu, ningeomba kidogo kufungua kwa maombi. Tufumbe macho kwa dakika chache tumshukuru Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba, tunashukuru tena katika kufika eneo hili la ibada. Baba, tunaomba ukatuongoze, tunaomba ukatuongoze katika hii ibada. Baba, tunaomba ukatusimamie katika hii ibada. Tunapingana na nguvu zote za shetani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hebu kawaangalie wale walioko kwenye vyombo vya usafiri wanafika katika mahala hapa. Nasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa sema amina. Amina. Kanisa sema amina. Jamani, nikiingia kidogo katika Biblia pale Isaya 6 wanasema, kuna mtu aliyeipata hii? Isaya 6 mstari wa 7 mpaka 16 pale kidogo kwa uchache. Kuna aliyeipata kweli? Nasoma mimi mwenyewe. Nayo inasema, nami nilikuja kwenu kwa ajili ya kuwatumikia, lakini niliuacha waraka huu ili nyinyi muamini waraka huu. Niende na mstari wangu. Inasema nilikuja kwenu kuwatumikia, lakini pia hiyo hiyo Roho ya Kristo inasema nimewaachieni waraka huu ili munyenyekee na mutii. Ni waraka gani?
Kanisa hapa kanisani, hapa ndio kiboko ya kila kitu. Kanisa haleluya! Kanisa haleluya! Hapa hakuna mchawi atakayesumbua. Hapa hakuna mchawi atakayefanya chochote kile. Kanisa haleluya!
Asante mchungaji.
Nishangaa kijana mwenzangu unahangaika. Mara mchawi unalala anakulimisha, mara unalala anakuloga. Vijana simameni na Mungu. Kijana simama na Mungu. Kijana okoka. Kanisa haleluya! Okoka kijana mwenzangu. Kwa nini unahangaika? Kila siku wachawi wanakuteseni. Unapita huku kijana, mara maisha yake hayafanikiwi, biashara yako mara haiendi. Sisi wachungaji tukisimama katika neno, wewe unayeteseka hujaokoka. Nasema unayeteseka hujaokoka. Kijana haleluya!
Haleluya!
Amina.
Amina. Oh my God.
Amina.
Umeiona kazi.
Ujue ninapofika katika madhabahu hii naona kabisa upako wa Mungu. Kwa nini vijana wenzangu wanateseka? Kama kwa haya niliyosema, kama kweli kuna mtu anachezewa na wachawi, naomba toka mbele. Toka mbele hapo. Toka mbele hapo tuweze kupitia kwa haraka. Naomba simama, simama hapo. Naomba simama chapo. Naomba waumini wawili wa kanisa waweze kusimama hapo, wasimamie hawa hapo nyuma. Kidogo nichukue kwanza upako hapa chapu. Simama hapo. Mmoja simama hapo. Ya. Sasa naweza kupitia kidogo, ngoja kidogo tu. Waekeni mikono yao. Ya, simameni hapo hapo. Mama, wapi panakusumbua? Kichwa na mwili. Umepona mama. Na wewe wapi panakusumbua? Tumboni. Oh my God. Kanisa haleluya. Haleluya. Jamani, nani anabarikiwa na Yohana mtumishi? Piga makofi. Kwa uwezo wa Mungu alionipa. Toka! Toka pepo! Pepo toka katika jina la Yesu Kristo. Mama, tumbo linakusumbua katika jina la Yesu Kristo. Nang'oa utumbo wote, nang'oa kama kuna shetani. Kanisa haleluya! Kanisa! Hapo ndo kiboko ya majini, kiboko ya mapepo. Haya, Mungu atuamshe kwa haraka. Katika jina la Yesu Kristo. Haya, amka, amka. Toka! Toka katika jina la Yesu Kristo. Haya, toka. Katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu Kristo. Toka! Katika jina la Yesu Kristo. Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Haya, toka. Katika jina la Yesu. Nyanyueni. Oh Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Nimepata mchungaji mwenye baraka, mwenye upeko wa Mungu katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mama hapo vipi kichwa? Kanisa haleluya!
Amina kubwa.
Haleluya.
Mama vipi tumbo?
Ulimefua.
Kanisa haleluya! Nani hajabarikiwa?
Tuna amani.
Ukimwamini Mungu ni lazima utapona katika jina la Yesu. Sasa jamani, kidogo tukirudi katika Biblia inasema nawe ukisaidiwa basi jitahidi nawe ujisaidie.
Amen, amen.
Jamani, mwenye chochote kitu unaweza ukatoa hapa.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu wa miungu ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu wa miungu ni wewe.
Sasa mkuu, kama unavyojua sisi kawaida yetu kila siku kanisani, ila leo unajua mchungaji, kuna maneno yametuuzi Tuzi sana. Yaani amenikela.
Kafanyeje?
Unajua katutukana, katukashifu. Huyu huyu mchungaji Yohana.
Huyu Yohana anamjua mimi?
Huyu huyu mchungaji wetu Yohana.
Huyu mchungaji Yohana. Ina maana mpaka anatutukana sisi amesahau kwamba nguvu anazozitumia za kudondosha watu ni sisi tunayempa. Sasa nisikilize. Leo usiku waambie wenzako wote tukutane Na tutakachomfanyia aise atajuta.
Leo. Yaani ujue namtamani yule. Yaani namtamani.
Sasa wewe nenda.
Laiti angejua yule.
Wewe nenda. Maana alichokifanya huyu itabidi kimgharimu. Wewe nenda.
Sawa, ina shida. Mida yetu isi ile ile tu.
Ile ile.
Poa, mimi ngoja niende.
Sawa sawa.
Baadaye.
Poa. Unafanya nini hapa?
Kwani unaona nafanya nini hapa?
Unajua afu wewe naona ndo mwanamke unayemtia jeuri Derek.
Kwa hiyo amekuhusu nini?
Tibwino.
Ah.
Vipi dada Tibwino?
Safi vipi?
Habari yako?
Safi, niambie Derek.
Mbona huonekani siku hizi?
Mimi nipo nyumbani, wewe tu ndo huonekani.
Mimi sionekani vipi wakati wewe ndio uji kijiweni? Unajua kabisa sisi tunapatikana kijiweni.
Ehe, nikwambie kitu Derek.
Kitu gani tena?
Una kifua kwanza?
Kifua tu. Kifua nacho dada.
Unacho cha kutosha. Uko vizuri lakini Sije ukaanza kuanguka hapa, mimi mwenzako sina muda wa kukubeba.
Niko vizuri. Kuna nini? Kuna jipya?
Vipi Batuli ya jambo?
Ah, Bituli binti wa roho yangu, huyo mzima wa afya, tena mzima 100%.
Kweli?
Ndio nakwambia.
Yaani unachekesha wewe.
Ah, si mimi nakwambia.
Kabisa yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Sasa nikwambie, rafiki yako ano amembaka Bituli, nimemwona kwa macho yangu.
Nini?
Ndio hivyo, kwani hujasikia?
Hebu rudia nini?
Amebakwa. Mimi nilikuwa nakata kuni huko, nikasikia makelele, nimekimbia, namuona huyo rafiki yako na Bituli.
Bituli amebakwa.
Bituli anatoka ana damu.
We, Bituli amebakwa?
Ndio maana nikakuuliza una kifua.
Ano amembaka Bituli. Ano huyu rafiki yangu amembaka Bituli.
Kumi naongea nini?
Haiwezekani, ano. Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa mbona ondoka naye?
Kwanza subiti. Bwana, jana nimekutana na bonge la balaa. Yaani ni gundu ni shida ndugu yangu. Jana nilikuwa toka zangu huko mishe zangu nilizokuambia.
Mkontani.
Kule kama kwa mapiu. Sasa nilipo zangu kwenye harakati zangu jiani pale. Si nikakutana na yule mwezio nani yule sijui nani nani wanamuita yule. Ni mchafu bodaboda nzima ndo anatisha kwa uchafu.
Nani? Wa bodaboda naniliu ano.
Huyo huyo si wano si wano. Huyo huyo shoga yangu. Nipo zangu kwenye mishimishi zangu. Mie huyo huyo. Ndio shanga we dada, we dada. Nikazani bonge la chibili na niita na kumeka sabati si ndio hii. Na kuja kugeuka mwenzangu. Pengo hii. Yaani nikasema mama yangu we.
Gundu hilo.
Nimetishwa hatari.
Sasa nikwambie shoga yangu, hiyo hapo 9, 10 kwenye kukata kuni juzi nilikwenda. Nikaanza kusikia makelele mwenzako. Nikakimbia nikaangalia kuja kuangalia huyo huyo mchafu kuoga anambaka Bituli.
Amebaka?
Haki ya Mungu tena.
Kafikia kubaka.
Nimemwona hivi yule. Yaani ule uchafu ule wanamkataa mpaka kafikia point ya kubaka.
Yaani sikiza nikwambie, hajipendi yule bodaboda mtu mzima, lakini hajipendi yule.
Mwenzangu.
Na kwanza anakojoa kitandani, yani ni mchafu. Kwanza kutana naye ananuka mkojo hatari. Atapata nani tu kama yule?
Kazi yake kubaka tu, ataishia hivyo hivyo mwenzangu. Yaani yule mkaka yule. Kwa nini bwana? Yaani wewe wanyenda wewe. Wewe vipi wewe?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jamani, labda mchungaji jana kidogo alikuwa anajisikia vibaya, hata hivyo leo nimeamka siko vizuri. Lakini kwa kuwa tumefika katika mahala pa ibada, naamini nitatoka nikiwa mzima. Kanisa, haleluya! Kwa uchache huo tufunike macho ili tuweze kufungua ibada. Tufunike macho jamani kwa dakika chache angalau. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba, tunashukuru tena katika kutuamsha salama katika siku hii ya leo, siku njema, siku ya Jumapili. Baba, naomba ukanisimamie katika ibada hii. Naomba ukawapinge binadamu wote wabaya, ukawapinge shetani wabaya, tukapingane na ibilisi wabaya katika jina la Yesu Kristo. Nikisimama katika madhabahu hii nikisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Mti una mti ule dawa, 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 mti una mti ule dawa. Ujio wako nimeanza kuuona toka huko unakuja. Umefuata nini?
Dafumbata, nimekuja kukupa onyo. Kuna mtu anakuja na kuomba usimpe dawa ya kweli, mpe dawa ya uongo, na ukipuuzia utajuta.
Mimi ndo Dafumbata. Unakuja kumtisha Dafumbata?
Una mtiule dawa, mtiu na mtiule dawa, mtiu na mtiule dawa, mtiu na mtiule. Maua yangu maua, yali wana ndege, maua yangu maua, yali wana ndege, maua yangu maua, yali wana ndege, maua maua, yali wana ndege, maua yangu maua, yali wana ndege, maua maua, yali wana ndege, maua yangu maua. Nilijua tu utakuja. Kwani huyo kibaraka wako hajakuletea ujumbe wako?
Dafu, unajiona ni kiburi sana sasa hivi. Sasa ngoja.
Umefuata nini hapa?
Lafumbata, nisikilize basi. Mambo yamebadilika, mambo sio mambo. Yaani hauwezi kuamini, mambo yamekuwa vululu vululu, nyumbani hakuna amani. Sasa kilichonileta hapa, uniongeze dawa, huenda ile dawa imepungua nguvu.
Taka dawa. Umeona hii dawa? Waenda kufukia kwenye mlango wako.
Ah, lakini mbona hii tofauti na ya mwanzo?
Nimeamua kukubadilishia dawa kama ile nyingine imeshindwa.
Lakini tofauti.
Wewe kwani wewe ni mganga au mganga ndio mimi? Lakini sikiliza, unaweza ukadondosha chochote hapa.
Lafumbata. Sio
Hakuna cha lakini, nimeamua kukupa hiyo dawa. Kwa wewe, chukua hiyo dawa. Unaweza ukadondosha hela hapa. Alafu unaweza ukaenda. Hiyo ndogo, ongeza hiyo. Kazi niliyofanya ni ngumu sana. Hii hela yako tambua ni ndogo. Inatakiwa ulete 100,000.
100,000? Lafumbata.
Kwa kazi niliyofanya ni ngumu sana. Na hiyo 100,000 nakupa siku 5 ushaleta.
100,000 siku 5.
Ndio, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Siku 5.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Madhabahu ya Bwana inene mema. Oh, damu ya Yesu imeme kwa kustaajabu, kwa maana ukuu wa Mungu uko mahali hapa. Haleluya, kanisa la Mungu. Watumishi wa Bwana, najua na kuamini kwamba mna shauku kubwa ya kutaka kujua kuwa mimi ni nani. Baada ya mtumishi wa Mungu aliyekuwepo mahali hapa kuondolewa na Mungu katika mahali hii, wakaenda kwenda kumpeleka katika sehemu nyingine, kwenda kupeleka kanisa la Mungu na watakatifu wake kwenda kumuona Mungu wa kweli. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya Bwana iinuliwe. Mnamuona Mungu wa Yerusalemu akiendelea kwenda kutakatifisha utukufu wake mahali hapa. Shauku kubwa yenu mliokuwa nayo, nina imani nyuso zenu zimebeba roho ya matumaini, zikitaka kufahamu mimi ni nani. Kwa majina yangu naitwa Alfonsisko Chamulile Kapeto, ni mtumishi wa Bwana niliyetoka kwenye madhehebu huko mbali, mashariki ya mbali. Leo niko hapa tena.
Karibu baba.
Asante sana. Ujio wangu hapa ni kuweza kuipeleka huduma ya Bwana Yesu mbele, ni kuweza kumhubiri Yesu, ni kuweza kumhubiri Yesu Kristo, yeye aliyekuwa pekee,
Yesu mwenye kuweza, Mungu aliye hai asiyejua kushindwa, ndio huyu habari zake tunazozihubiri hapa. Haleluya. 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 Pamoja na yote yanayoendelea hapa, pamoja na yote yanayoendelea hapa ndani ya kijiji hiki, Roho wa Mungu ananionyesha kuwa mahali hapa ni pazito. Sema ni pazito. Semeni ni pazito. Mimi ni kiboko ya wachawi. Mimi ni kiboko ya wapanda farasi, ngamia na punda na bundi, mapaka ya maajabu ajabu. Nimekuja kuyaangamiza kwa jina la Yesu. Chapastiki kwa bakora ya Musa iliyokwenda kugawanyisha bahari ya Shamu, katikati ikaenda kupatikanika njia ya kweli. Wana wa Israeli wakapona na majeshi ya Farao yakaangamia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Kijana, nayaona ya kutisayo ndani ya moyo wako, nayaona magumu unayokutana nayo. Imefikia mahali umekata tamaa, lakini yupo Mungu wa Yerusalemu.
Mzee, hebu sikia. Haunijui na mimi sikujui. Naomba tuheshimiane. Wewe Yesu, sijui Yuda, sijui nani unajiita. Mzee, mimi nimeshavurugwa na maisha hapa. Sadaka yangu umeikosa. Mimi si wa hivyo, acha kunivuruga.
Wewe afadhali nilivyokuona. Umguu ulikuwa wako nakuja kwako. Yaani wewe kunifanyia kitendo kama hichi. Wewe kunibakia kipenzi changu Bituli.
Unajua kipindi umekuja niliamini kwamba sasa labda una jambo kubwa sana ambalo linaweza likawa linakusumbua, lakini kumbe ndio huo upuuzi. Sasa wewe una maumivu gani? Una maumivu kwa mtu ambaye mwanamke ambaye humjui hata hali yake hujawahi kuiona? Embo ashumu, mimi nimeumia kiasi gani kipindi namuua mke wangu kwa mikono yangu, ikiwa sababu ni wewe eh? Unafahamu fika anaishi na Brown, lakini unatunza siri. Unafikiri nilikuwa naumia kiasi gani? Na nikiwa gharama nimeteketeza, nimeuza hadi pikipiki yangu, ukiwa mwenyewe ni shahidi.
Sitaki kujua hayo. Leo amazangu amazako. Leo afe mmoja, sikuachi. Sikubali.
Da.
Maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana, tofauti na mwanzo. Dafumbata ambaye nilikuwa namtegemea sasa sio msaada wangu tena, maana kila dawa anayonipa hainisaidii chochote. Sijui nifanyeje. Au nimrudie Mungu wangu, lakini nitaanzeje? Haunijui na mimi sikujui. Naomba tuheshimiane. Wewe Yesu, sijui Yuda, sijui nani unajiita. Mzee, mimi nimeshavurugwa na maisha hapa. Sadaka yangu umeikosa. Lakini wakati mwingine kurudisha mpira kwa kipa na kuanza mashambulizi sio jambo baya. Mchungaji, samahani sana. Najua mwanzo nilikukosea sana, naomba unisamehe. Nilikuwa sijui nilitendalo, na ndio maana leo nipo mbele yako kwa ajili ya kukiri. Tafadhali sana, naomba unisamehe.
Amina. Mungu mwenye roho ya msamaha amekusamehe dhambi zako.
Nashukuru sana.
Lakini pamoja na hayo yote, unatakiwa uweze kulia na toba, Roho wa Mungu aweze kukusamehe. Je, upo tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Nipo tayari.
Piga magoti kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa maana wewe ni bora zaidi kuliko kondoo 99. Kwa maana Yesu Kristo aliwacha 99 na kumfuatilia kwa kumtafuta yule mmoja. Kwa maana huyo Biblia inasema na thamani kubwa sana mbele ya Mungu aliye hai. Sasa tutakwenda, nitakuongoza sala ya toba, maisha yako yaweze kubadilika, uweze kuwa na mwanzo mzuri. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu, Yesu mfalme, Baba, ninapigana nao katika nguvu yako ya kiroho, na waangamiza ninyi, na agiza moto ushukao, na agiza moto uteketezao, moto kutoka mbinguni, ninawajeruhi kwa moto, na waangamiza kwa moto. Pokea, pokea! In the name of Jesus. Piga! Nawateketeza kwa moto na kurarua. Pokea! Wewe ni Yesu Kristo uliye kidume cha watu wote. Napiga! Baba wa rehema ni Mungu mwenye ukuu wako, ni Mungu unayependa kuonekanika wakati wa shida. Kumbe nikikuomba wakati wa taabu, Jehova ni mwaminifu, unaonekana. Baba, nikikusihi nyakati hizi, Baba wa mbingu na nchi unaonekana, kwa maana wewe ni Jehova usiyewahi kushindwa, ni Mungu wa maajabu, mfalme, ni Mungu wa vitendo, ni Mungu wa kusikia kilio cha kuombaye. Baba, niko mbele zako sasa leo, nitawararua. Jina la Yesu Kristo ni zaidi ya moto, ni zaidi ya moto ya jehanamu.
Kuanzia leo niko tayari kumtumikia Bwana Yesu.
Tupo tayari kumtumikia Bwana Yesu.
Niko tayari.
Tunarudisha hivi vitu.
Mchungaji, hiki ni chombo nilichoachiwa na bibi yangu. Kwa uwezo wa Yesu Kristo leo nakirudisha. Nakirudisha kwa hiari yangu. Namtumikia Yesu Kristo wa Nazareti.
Mchungaji, nimefunga vitovu vya watoto. Nilikuwa nikisafiri pande zote mpaka nje ya nchi kwa kutumia hii hapa. Na hii hapa nimefunga vitu vingi sana, michanga ya kila mahali ya makaburini nikachukua. Narudisha kwa uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Narudisha mchungaji.
Mchungaji, sione hii hapa ilikuwa tenki ya mafuta, yaani ni damu za watu, na leo nazirudisha.
Weka.
Kwa kweli katika maisha yangu niliamini hivi ndio kila kitu, kwa maana hiki kipimo ni kipimo kilichochukua makafara ya aina nyingi, wanyama aina zote, uchawi wa kinyonga ulinifanya nibadilike Eneo kila nitakalo, lakini kumbe yuko Mungu anayeweza, lakini vyote navirudisha.
Weka na kwenda kutuliza ghadhabu ya Yesu Kristo iliyomwaka juu yenu ili muweze kuwa na amani. Sasa umefika wakati wa kusamehewa. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 118 mstari wa 21 inasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Kwa maana limekuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe walilolikataa waashi. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Leo hii tunaona ukuu wa Mungu, mamlaka ya kuzimu pamoja na pembe zote za dunia leo hii wamefika malangoni kwako Bwana. Yote imekwenda kuonekanika. Yesu Kristo, wewe ni zaidi ya vidume